Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Haya yote hayakufaa kwa watu wa Ad ambao ni qaumi Hud. Na Mwenyezi Mungu anasema watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asaw rusulahu wattabau amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawma alqiyama ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Haya yote ni kwa sababu ya kukufuru, na kilichowapa wao kibri zaidi kukufuru ni maguvu waliokuwa nayo. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi lhaq waqalu man ashaddu minna quwwatan alam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum alam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Faama adun fastakbaru fil ardi bighairi lhaq waqalu man ashaddu minna quwwa. Walifanya kibri hawa katika ulimwengu na wakasema, kwani nani alokuwa na nguvu kutuliko sisi? Kauli ambayo walimwengu leo wanaisema, nani alokuwa na nguvu kuliko sisi? Bighairi lhaq, tena wanayasema haya kwa ukweli, kwa kutokuwa na ukweli wowote. Hakuna haki yoyote ya kuyasema haya. Alam yarau, hawaoni wao, anna Allaha alladhi khalaqahum, kwamba Mungu ambaye kawaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, ana nguvu kuwaliko wao. Sasa angalia kilichowapata, wameghurika na maguvu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Hud, waachie ikiwa wanasema fatina bima taiduna, tuletee hiyo adhabu kama wewe ni mkweli. Sasa waachie. Fanqata'at al-amtar, mvua zikakataa kunyesha. Sasa wa usibu bisanati waljadb, kukapatikana ukavu katika ardhi, ikawa hakuna kitu katika vyakula, mvua hamna, ayaman, masiku ya kuhesabu, mpaka wakawa wanatafuta sasa njia, vipi tupate mvua. Sasa siku miongoni mwa siku wakaona ishara ya kiwingu cheusi cha mvua. Walipokiona kiwingu cheusi hicho cha mvua, wakaanza istibshari ya kuona la, sasa hivi tutaletewa mvua. Maadamu Mwenyezi Mungu kishaleta ishara ya mawingu hii na mvua ishara yake ni mawingu, basi leo tutanyeshelezewa mvua, tutakoga, tutapata maji, tutapata neema na kila kitu ambacho kwamba tunakihitajia miongoni mwa baraka nyingi kitatufikia. Lakini wapi, ilikuwa ndo mwanzo wa adhabu inafika. Wakakiona kiwingu kinasonga, tuna kila kikisonga wanakuwa na hali ya furaha isiyokuwa na kifani. Mwenyezi Mungu akakileta mpaka kikawasili kiwingu kile, kikawa sasa juu ya vichwa vyao. Nini kilichofuatia? Kukaanza kutoka upepo, upepo mkali, upepo ambao ulianza kung'oa miti iliyobakia na majumba yalokuwepo na ngome zilizokuwepo, zikawa zile ngome na miti na nyumba zao zinachukuliwa na upepo, zikinyanyuliwa juu, zikiangushwa na chini, na wao wenyewe miguvu yao yote waliokuwa nayo ikawa upepo unawang'oa, unawachukua, unawapeleka juu, kisha unawaangusha kwa chini, mtu kichwa kinakatika, kinakuwa mbali na mwili wake. Bal huwa mastajaltum bih, si mvua hiyo, bali ni kile mlichofanyia haraka nacho, mkasema faatina bima taiduna in kunta min as-sadiqin. Ni rihun sarsarun. Mwenyezi Mungu sema fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin khusuma fatara alqauma fiha sar'a Kaannahum ajazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Upepo mkali, Mwenyezi Mungu anausifu anasema, ma tadhar min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Unachokipitia upepo huo kinaswaga usagwa, kinakuwa ni kitu kama hakikuwepo. Nyumba, mili yao, Mwenyezi Mungu ameupeleka 7 layalin upepo wa 8 ayamin husuma, mfululizo. Ni jambo ambalo kwamba husuman hasamahu Allahu subhanahu wa ta'ala. Fahal tara lahum min baqiya, hal tara minhum baqiya, unaona kwamba kabakia mmoja miongoni mwao. Katika Suratul Haqat maneno haya Mwenyezi Mungu anayasema, hakuna mwingine alobakia, wote wakaondoka katika ulimwengu kama walivyoondoka wengine walokuwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sayyiduna Hud yeye akabakia, lianna Allaha najja Hudan alayhi salam. Walokufuru ni wale waloadhibiwa ni wale ambao wamekufuru tu, lakini Hud na wengine wengine ambao wamemkubali rai zake wakawa wao ni wenye kuokoka na adhabu zile. Mvua walioitegemea haikuwa ni mvua, walisema hadha aridun, kuna kiwingu jamani kinakuja, na kiwingu hicho itakuwa nini? Mumtiruna, kitatunyeshelezea mvua ya kheri. Mwenyezi Mungu akamwambia si mvua hiyo, bal huwa mastajaltum, ni ile adhabu mlosema leti adhabu, sasa inakuja. Na ikija adhabu hiyo, laisa laha min duni llahi kashifa. Sasa nini kilichofuatia? Mwenyezi Mungu alisema wa utbi'u, na zaidi ya hayo wakafuatishiwa na nini? La'natan fi hadhihi dunya la'natan wa yawma alqiyama, na siku ya Kiyama. Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud, hakika Adi wamemkufuru Mola wao, ala hasara kubwa, na wapo mbali na Mungu watu hawa kwa walioyafanya. Hivi visa tunapewa sisi qaumi Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaonyeshwa mifano hai iliyokuwepo, na sisi tumeyakusanya madhambi ya qaumi Hud, qaumi Ad, qaumi Lut, qaumi Ibrahim, qaumi Nuh, madhambi yote sisi leo tunayafanya. Sasa tunaangaliwa tu, lakini itakuja siku tutatiwa mkononi, hatutatoka. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, na wapururia tu na wajazia makapu yao tu na waacha tu, si kwamba sioni wanaoyafanya, naona usiku mchana. Husain ibn Ali siku moja aliota ndoto akamwona Iblis, akapatiliza katika ndoto yake, akamuuliza Iblis, ya Iblis, kaifa haluka maa ibadillah, vipi hali yako na waja wa Mungu? Kazi yako vipi ya kuwapotosha waja wa Mungu? Unaifanya vipi kazi yako? Akamwambia, ya Husain, laqad kuntu bil amsi uallimu nnasa turuqa dalal, ukitaka kujua hali yangu mimi kipindi kilichopita nilikuwa ndo bingwa wa kuwaonesha watu njia ya upotovu na upotevu. Mimi ndo nilikuwa nawafahamisha watu, ukitaka kupotea fanya hivi, fata njia hii utapotea. Walakinani lyauma asbahtu ataallamu minhum turuqa dalal, lakini leo mimi kwa ummati Muhammadi walivyonishinda, nasoma kutoka kwao njia za kuwapoteza watu. Wao ndo wananifundisha mie. Mie nimekaa mimi bardan natizama tu. Sasa hakuna dhambi miongoni mwa dhambi leo tunayabuni, hasa kila mtu anajifakhirisha dhambi gani ambalo ndo kwanza la kufanywa na watu nilifanye, anatafuta hili hawajalifanya latest hili. Madhambi haya yamekuwa outdated, sasa anazua mengine mapya. Sisi ummati Muhammad leo tumekuwa hivyo, tunamfundisha Ibilisi madhambi mapya, tunamuonesha yeye na njia mpya na mbinu mpya za kuwapoteza walimwengu. Hivi ndivyo tulivyo, na siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa shahidi. Alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, ya Abdullah, iqra alayya alquran, Ebu nisomee Qurani ewe Abdullah. Abdullah ibn Masudi akashangaa, akamwambia Rasulullah, aqra'u alaika wa ilaika au alaika unzil, nikusemee Qurani wakati wewe ndo una haki ya kunisomea mimi Qurani, kwani hiyo Qurani imeshushwa juu yako. Bwana Mtume akamwambia, inni uhibbu an asmaa alqurana min ghairi, mi napenda sana mtu mwingine akinisomea Qur'an, kwa hiyo napenda unisomee, nisomee. Abdullah akamsomea Mtume Suratu Nisa, akafika katika aya inasema, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo ewe Muhammad? Maana ya aya, ikiwa tutawaleta kila umma na shahidi wao atakayeshuhudia vitendo vyao, na tukauleta ummati Muhammad, na wewe Muhammad ndo shahidi wa vitendo vyao. Mtume akalia, analia Mtume kwa kuwa anajua vitendo vya umma wake. Anajua Bwana Mtume kwamba kutakuja watu huko nyuma, yarauna almarufa munkaran walmunkara marufa, watayaona mazuri ndo maovu na maovu ndo mazuri, mema kwao yatakuwa mabaya na mabaya yatakuwa mema, watakuwa wanaishi manake maisha mengine kabisa. Sisi ummati Muhammad hatuoni haya na tumeitwa umma bora. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sisi ni watu bora kuliko watu wote waliopita, kwa kuwa tumetangazwa katika Qur'an kwa kumwamini Mungu na kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Sasa leo dhambi za umma wengine wote za kukaidi, kuwa mutakabirin, kujigamba, kuwa watu wachafu, zote tunazifuata sisi. Basi tuangalie walivyodamirishwa kaumi Nuhi kwa tabia zao za kukaidi, na tutizame kibri na jeuri. Man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kutuliko sisi? Sisi tuna nguvu bwana. Tuangalie, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba Mungu muumbaji wao ana nguvu? Wangenasibisha nguvu kwa Mungu wakajiona wao madhaifu, ingekuwa bora. Lakini walipojiona kwamba wao wana maguvu, Mungu akasema kitakachokudamirisheni ni kitu kidogo tu. Kapeleka upepo, pepo unavuma kwa nguvu mno, jitu lina nguvu, lakini linanyanyuliwa na upepo, linadamirishwa yeye na nyumba zake na ngome zake. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jal akamwokoa Nabii Nuhu akamweka mbali Nabii Hud. Nabii Hud akaishi mpaka mwisho wa maisha yake, akafariki Nabii Hud alaihi salam, na akazikwa katika sehemu hiyo hiyo ya Hadhramut ambayo ni mantiqatu Shihri, ni katika sehemu inaitwa Ahqaf, na Ahqaf vile vile ni miongoni mwa sura za Qur'ani, majina yake zimepewa na inazungumza vile vile ndani yake, idh andhara qaumahu bil ahqaf, ndo huyo huyo Nabii Hud alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na huo ukawa ndo mwisho wa kisa cha Nabii Allahi Hud alaihi salam. Njoni tena katika kisa cha Nabii Saleh baada ya kisa hiki insha Allahu taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum wa lisairi lmuminina walmuminat fastaghfiruhu yaghfir lakum.